Mgeni njoo mwenyeji apone. Ni matarajio ya wakulima hawa wa kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia.
Mgeni wa heshima.
Mkutano uliongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Viongozi hapa walishinikiza maseneta kupitisha mswada wa sukari ili kutatua tatizo linalokumba sekta ya miwa nchini.
Bili ikamilike iwe sheria. Tungependa the last gift ya Rais Uhuru Kenyatta iwe signing, giving the assent to the Wamunyinyi bill to bring sugar sector reforms in Kenya.
Wanafaa wapitishe hiyo ndio tulete order kwa hii sekta na that will be a lasting solution kwa shida zote za wakulima.
Viongozi wa wakulima na wafanyikazi wa kiwanda hiki wameitaka serikali ilipe madeni yao ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2.
Huenda utatusaidia wafanyikazi hawa wakae kama wana Kenya. We are also Kenyans and above all we are voters. Pia sisi ni wapiga kura.
Hata hivyo, kidole cha lawama kimeelekezwa kwa viongozi wa kisiasa kwa kuchangia masaibu na kudidimia kwa kiwanda hicho.
Nikikumbuka mbeleni hata hii factory ilikuwa ikitoa sukari hata lori kama 4 5 kwa wanasiasa kutumia kwa mambo ya siasa.
Ni mkutano uliotarajiwa kuhudhuriwa na waziri wa kilimo Peter Munya, japo hakufika, aliwakilishwa na mwenzake wa ulinzi Eugene Wamalwa. Wamalwa alitoa ahadi pekee na hilo halikuwafurahisha wakulima waliofika mkutanoni.
Ile ahadi tulitoa ya balance hiyo, kama serikali tutatimiza. Huo ndio ujumbe nimewaletea siku ya leo.
Sisi matarajio yetu ilikuwa tulipwe pesa yetu ambao ni balance ya 450 million, then kuanzia mwezi wa Disemba mpaka saa hii mkulima hajalipwa 400 million.
Wakulima wa kiwanda cha Nzoia walijitokeza katika mkutano wa leo kwa wingi, wakiwa na matarajio kwamba serikali kuu itaweza kuwaletea fedha, lakini kinyume na matarajio yao, wengi wametoka bila tabasamu. John Makuba, K24, saa 1.